Kwa majina naitwa Lilian Kadari, mtoto wa Rose Kagea ambaye ni dada ya Lea mdogo. Mimi nahuzunika kwa sababu mama Lea alikuwa mama mzuri. Wakati alikuwa anakuja huko Maragoli, wakati sisi tulikuwa tunaishi na shosha ambaye alikufa, ambaye alikuwa mama yake. Wakati alikuwa anakuja tu anaanzia huko, mkana wa Marwera behai. Tunajua tu mama mkubwa amekuja. Yaani tumepoteza mama ambaye tulikuwa tumebaki kama shosh, kwa sababu yeye ndiye alichukua sura ya shosho yangu. Hapo nimehuzunika, nasema Baba mtuombee.
Asante.
Bwali wa mugoroba, makuba malahi na basyomi bandi bosi bakwenya kumanyane kumwenga ya kalunda kanzi kubacheza mito Yesu. Mirembe bosi.
Mirembe.
Mirembe jumwami.
Mirembe.
Mirembe jabarogoli.
Mirembe.
Na wote semeni haleluya.
Haleluya.
Lea ni mama yedali yatigara mulidala Kegoye na hamamne yaza zino. Tulikuwa tunajivunia licha ya miaka mingi bado anaitwa mama na tutamkosa. Mambulizi ku Nyasaye abalindi bananga nanzi Musimba Obaga.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Mirembe bwali.
Mirembe.
Mirembe jumwami.
Mirembe.
Jambo jambo.
Jambo.
Mirembe libugana.
Mirembe.
Mirembe bikho.
Mirembe.
Bosi haleluya.
Haleluya.
Inze nuvereri kukoriza mama. Inze kumira bananganga Nora Kasoha, mukhaye wa Meshaka Obaga Adalo. Bwana asifiwe.
Amen.
Khutse nibo mushere mukhulundu. Na mama uyu ni mama mutititi. Nakhubere ku nikwa mwibuna, yani tukikuja tunajivunia yeye. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Azire khubere nuvereri, lakini shakhurebanga ni lisala. Nze ndula Ishiru. Mbarikiwe.
Asante.
Na Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwanza nitashukuru mkutano wa ADC na nitashukuru wote wenye wamehusika kwa hii kazi ya mama, ambaye mama tulipokuwa tukikaa naye Kegoye, alikuwa mama mjasiri sana, alikuwa mama mtulivu sana, alikuwa mama wa heshima. Najua ya kwamba Leah Kasandi kwenye ameenda na kwenye amelala, hajalala, lakini kazi amefanya. Hii kazi ya kuimbaji hii alianzia Kegoye. Alikuwa mama mtulivu sana, na kwa kazi yake ya kanisa alianza akiwa na mzee ambaye ni Joram Amudara. Joram ambaye huyu Joram Adaro ambaye yeye na baba yangu walizaliwa wawili. Na sasa mimi nikaangalia nikaona ile kazi yenye wanafanya kwa kanisa, wamefanya kazi kubwa sana hapo Kegoye. Na alipotoka Kegoye akakuja hapa, tulifuata yeye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakati niliangalia kwa simu tarehe 30, nikakuta mama Leah Kasandi ameaga. Nilikuwa na huzuni sana. Na nikasema, "Sasa huko ni mbali, nitafika namna gani?" Lakini Mungu amenibariki mpaka nimefika. Amen. Kwa hiyo kazi yake kwenye tumefika sisi, naomba tu kazi ya mama iwe salama. Na naomba tu kazi ya mama tumuage kwa njia ya utulivu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sisi wenyewe tuko na huzuni penye tuko hapa. Tuko na huzuni sana. Na hiyo huzuni hii tunamuomba tu nyinyi wenye mko hapa. Mnajua mtu akishaaga, mambo inakuanga mengi sana. Mambo inakuwa mengi. Huyu anakuja na ile, na yule anakuja na ile. Lakini sisi tukikaa pamoja, hata kanisa mkikaa pamoja, mnatuliza ile neno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo sisi tunaomba tu tumuage kwa njia ya utulivu. Kwa majina naitwa Ishmael Kidawa Sabatia Benson kutoka hapo Kegoye, ndugu ya Adaro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Beatrice Mboga Adalo. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru ninyi nyote ambao Chukua nafasi yenu kuja kusimama pamoja nasi wakati huu ambao ni wakati wa huzuni na wakati wa mashaka mengi. Mungu aendelee. Hata pesa ananiambia, wamenipea pesa, ndugu zako na dada zako wamenipa pesa hapa, nataka nikusaidie kidogo kwa sababu najua udhaifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nyumbani, wakati mwingine nimekaa tu, ananipigia simu, ananiambia, "Unaongea huko chini sana, kwa nini?" Namwambia, "Hapana, niko tu." Ananiambia, "Hapana, ninajua udhaifu wako." Kidogo kidogo hivi naona amenitumia hata shilingi 100 kwa M-Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si amekuwa mama mzuri? Yaani watoto wake wanamsaidia, wanampa pesa, lakini tena yeye anachukua zile pesa anafanya nini? Ananitumia. Bwana asifiwe. Anakuambia, "Hizo 100 nimekutumia, nunulia wajukuu sukari wakunywe." Lakini we ukimtumia pesa, ukimwambia, "Mama, nimekutumia kitu kidogo hapo kwa simu," anakuambia, "Umeweka pesa ya kutoa? Obe mugoya anuke dogo. Takuzi kutuliza." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amekuwa mama mcheshi. Anasema ukimtumia pesa, anataka atoe tu zile ambazo umemtumia, uweke za kutoa. Lakini ukimtumia shilingi 500, haujaweka za kutoa, wewe si rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka akwambie weka za kufanya nini? Za kutoa. Kwa hivyo amekuwa mama mzuri. Wakati mwingine akanipigia simu akaniambia, "Hey, M-Pesa yangu imepotea, nitakuwa namna gani?" Nikamwambia, "M-Pesa imepotea namna gani?" Ati ameenda kwa simu akakuta M-Pesa yake mtu amefanya nini? Ameiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikacheka sana, nikamwambia, "Hey mama, M-Pesa hawawezi kuiba, iko tu hapo ndani." Kwa hivyo amekuwa mama mzuri wa kufurahisha kila wakati, nimekuwa nikicheka. Anakuja hapa mpaka anakuambia hata nguo, anakuambia, "Hizi nguo zangu, hebu vaako, nataka uchukue moja. Mama, sasa unanipatia nguo yako, hata nitatoshea kweli?" Lakini anataka ufanye nini? Uchukue. Hata sweta anakupatia, hata kikoi anakupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuwa mama mzuri, tumepoteza, ameacha legacy, lakini Mungu, tumekubali ambayo Mungu ametenda, kwa sababu muda ambao tumekaa na mama umekuwa muda mzuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nachukua wakati huu kuwashukuru nyinyi wote ambao mmekuja kutusaidia ibada ya mama wa siku ya leo na tumalizie kesho. Zaidi ya yote, mimi ndio nimeweza kulia mama zaidi. Ni kwa sababu huyu mama yangu ameweza kuwa mwema zaidi. Nikisema hivyo, wanaweza sema mama amekuwa kama bwana kwangu. Kwa sababu ninapokuwa na ile changamoto ya maisha, mimi sijaolewa. Na wakuja kwa hapa anauliza mama, "Mama, hapa nitapita namna gani?" Bwana asifiwe.
Amen.
Na sio nimeolewa, sijaolewa, sina watoto. Niko na watoto. Huyu mama ndiye amelea watoto wangu. Hata mimi mwenyewe huwa nasema, mimi hata ile challenges za watoto wasichana na vijana, mimi sijui. Bwana asifiwe.
Amen.
Hizo zote mwenye alikubali, alikutana nazo kwa watoto wangu ni mama yangu huyu. Sasa mimi nimeanza kuonea kwa wajukuu, nashangaa, kumbe watoto vijana wanakuanga hivi. Kwa sababu mimi watoto wangu wenyewe sijawalea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nimeweza kulia mama na uchungu. Nimeshindwa, yaani saa ile nitakuwa nahitaji msaada. Nikifika mahali nimeshindwa, huwa nampigia simu, tunaongea, tunaongea. Anani advise, ananiambia, "Kagonya, kaa ngumu." Huwa ananiambia, "Kaa ngumu." Na huwa ananiambia kwamba, saa ingine aliniambia, "Wanaume siku hizi hawako. Kwa hivyo, wewe mtegemee Mungu. Naye Mungu atakutekelezea yale ambayo mahitaji ya moyo wako." Yaani, nikishinda mahali, unajua mtoto akikosea ama ukishindwa mahali, ukifika mahali umeshindwa, wengine kwa nyumba mnaulizana na mzee, mtafanya namna gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sikuwa na mtu wa kuuliza, lakini na huwa nakuja kuuliza huyu mama yangu. Akinipa ile neno, nikitoka hapa nasikianga nimeshiba, niko sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui ile pengo litajazwa na nani. Lakini nimeweza kulia kwa uchungu. Kama ni mimi, machozi yangu inaweza kufunga mama asiende mbinguni. Naomba Mungu aweze kunisamehe. Mama yako, Bwana asifiwe. Na nataka ufanye bidii, Utafutie watoto yako boma yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninapoongea hivi mimi niko na kwangu.
Amen.
Ni kwa sababu ya mawaidha ya huyu mama.
Amen.
Hata watoto wangu wakitoka huko wanakuja wakisema sasa yua na huwa anasema tunaenda kwa shoshi. Watoto wangu na wajukuu. Ama watoto wangu wanasema wanaenda kwa mama. Bwana asifiwe.
Amen.
So, naomba muweze tu kuniombea, ni kwa sababu yani roho yangu kidogo nakuwa vizuri na kidogo tena nastukia nimepotea.
Ibugana lya Leah Kasandi, mulembe bosi. Mulembe kandi.
Mulembe.
Nzi yuli basona Ikidete, ibabola uyu ni mukogoti. Ye nzi. Lita bananga Wycliffe Mwanzo, na mama kwamuyanza. Mukutanga aba, bawe shimbi gosi. Lakini mugosi mama yali mundu mulahi, kuliza mama wo mundu wosi anyala kuba. Abikuwa mama wo mundu anyala kuba mama mudamanu dawe, si ndio? So mama kwamuyanza sana, yali mama mulahi, yakolera munzira ya Kikristo. Nze ndalirwa mu Divine Hymn, kwavugana ha Mulera. Kubatizwa, ndabatizwa ha Mulera. So mama yakolera kubiruka kobe mwibugana. Ntali bandu babiruka, baziza mu mundu anyola inzira yeye yazia ku. Kunzira ndabiruka, nimbindira, ndamanya inzia mukanisa yindi, sayi mbugana mu Anglican, menye Moi's Bridge. Ikidindi mulola kuli kulandula ya, si ndio? Kulandula ikidindi bulayi, si ndio? Chigira mama yakwigiza kulandula ikidindi. Mama yimba, yali yayanza kwimba lwimbo lundi balulanga, Musa yatanga olugendo. So, afandi nibuhula mang'ana aga, nonyola kubwira ngu habundu, ulwimbi lwo ndio ubikiku, alafu ngube kidindi, makuhuli bulayi, si ndio? Kusioma mama, kusioma ikumanyi mama yakuzia habundu halayi, na wakumanyi Nyasaye kulakazie kuhagana naye. Hano hondi. So, kuzago make, Nyasaye abagasize sana, kuzagili kusioma mama, ni kuyanzi. Sande muno.
Madhabahu, Wakristo wote na kanisa la mama, nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mama alikuwa mchangamfu sana. Bwana asifiwe. Alipenda kuimba, alipenda kuomba, alipenda kila jambo, alipenda marafiki, alipenda hata mwenda wazimu kwa barabara. Hii barabara inapitisha watu wengi sana. Lakini mtu anapopita kama ni mlevi, akikuja pale, ananiita, "Mama Marion, obe hai? Hamba kothe hano. Lete kikombe, mwana muyayi uyu anywe kuchai." Kali ni kabe kanusu, lazima aranywa. Kali kabe kafanandi, kali kabe kaburi sukari, lazima aranywa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mama nilimpenda zaidi. Mimi ndio nimekuwa mlezi wa mama. Tumeketi naye kwa hii muda yote ambao nimekuwa hapa. Na niko na watoto. Kuna watoto wanne, wavulana wawili, wasichana wawili, ambapo yeye ndio amenilelea watoto. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nikiondoka ama ninapokuwa nikiondoka, nikienda labda kutafuta mahali kazi, mama yangu anabaki na watoto.
God.
Amen.
Mimi naitwa Evans Lodenyo Adalo, mzaliwa namba 7 katika familia hii ya Mama Leah Kasandi. Nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka ile ambayo amepatia mama yangu. Mama ametulea, alitutoa mbali. Sisi tukikua, hatukujua baba, tulijua mama. Kwa mama amekuwa mwema kwetu, ametulea mpaka tumekuwa watu.
Tuko jinsi tulivyo kwa sababu ya malezi ya mama. Na mama alitufundisha, na alitufundisha mambo mazuri. Kama kuna yule atapotea njia, apotee tu kivyake. Lakini mama alituelekeza, maadili mema alitufunza, kwenda kanisani alitufunza, na wengi kumbe tumebatizwa katika hili kanisa la Divine. Hata mimi nilibatizwa ndani ya maji nikishiriki hapa Mlele. Na vile tumekuwa vile wengine wamesema, tukatafuta dini zingine, kwa sababu mimi naweza sema Divine ilikuwa mbali sana, haikuwa karibu na mimi. Kanisa hili ilikuwa karibu na mimi, ilikuwa ni kanisa ya Friends. Kwa hivyo kwa wakati huu mimi ni mshiriki wa Friends Church, Sirende, Kitale. Na mama alifurahi sana kusikia nimejiunga na kanisa. Kwa hivyo sitasema mengi kwa sababu tulipenda mama. Mimi nilipenda mama sana. Hili boma mimi huja, hakuna mwezi umepita bila mimi kukanyaga hapa. Mpaka nikuje nione mama yangu anaendelea namna gani. Na akiona nimekaa wiki mbili tatu ananipigia simu. Anasahau nilikuwa hapa. Na mama yangu alikuwa hawezi kukuflashia simu, alikuwa akipiga. Mpaka saa hii mimi mtu akiniflash na simu mimi huwa sipendi. Hata namwambia mimi mama yangu ni mzee na hawezi kuniflash. Ananipigia simu. Kwa hivyo alitufunza mengi, alituelekeza, tunashukuru.
Wageni wa mama wetu Leah ambao mmefika mahali hapa siku ya leo. Nataka nichukue nafasi kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale kwa hema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale kwa hema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na ulinzi wake. Ametulinda sisi wote tuko mahali hapa. Ni kwa sababu ya kumpatia mama wetu mkono wa buheri. Kwa majina yangu naitwa Reverend Kennedy Adalo. Nafikiri nilizungumza kwa kanisa kule. Hapa sina ya kusema. Ni kushukuru tu wote ambao mmefika. Na pia nataka nichukue nafasi hii kumshukuru. Wakati mama amekuwa mgonjwa, kuna mwalimu nilimpigia simu akanipatia gari, nikaja kumchukua mama nikampeleka hospitalini. Tukaenda na ndugu yangu Evans ambaye amezungumza hivi punde. Mwalimu Evelyn Maisiba, principal wa St. Peter's Natwana, hata vile vile ametupatia tena basi ambayo imetuleta siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nishukuru tena Keter, MCA mtarajiwa Abraham Keter, pamoja na Ben Mkulima. Hawa wametuletea maji na mambo mengine mengi. Na wote ambao wamejinyima, wameleta fedha, wameharibu nafasi ya kuja kukaa mahali hapa. God bless you all. Thank you.
Madhabahu getu ga Divine Church. Abasangi bosi pamoja na makanisa rugano rugano bazi kukoboha omwoyo, omugoye. Mbacheliza mu lita Yesu, mulembe bosi.
Mirembe.
Mirembe ja mama.
Mirembe.
Mirembe ja wasomi.
Mirembe.
Mirembe, mirembe.
Mirembe.
Saa imekwisha. Watu wanataka kwenda kulala. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, nitaongea kesho. Mungu awabariki.
Amen.